Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kuguswa na The Royal Tour na miradi mbalimbali inayofanywa na Rais Samia. Khalid Al-Barwan anasema kiukweli tulivutiwa sana na Royal Tour ambayo ilifanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo hili lilikuwa ni la kipekee. Hivyo kutokana na sisi mawazo yetu na fikra yetu ni kutembea Tanzania, na mpaka sasa tumeshaizunguka Tanzania kwa asilimia 85. Hivyo nilikuwa natamani sana siku nikipata fursa ya kuonana na Mama Samia Suluhu Hassan, nilikuwa nataka nimwombe kumpatia gari hili, nimpe kama zawadi ya kihistoria.
Samia yuko Zanzibar ndugu zangu ni toka juzi, na ile gari ambayo amepewa na Watanzania wanaoishi Oman ameipokelea ni Zanzibar. Huo si ni wizi? Yuko kule toka juzi. Wamesema sasa hivi anaenda kichini chini kificho ficho, kama mwanga fulani hivi. Shetani wewe, ibilisi, mna damu za watu. Umeenda kwa mganga amekuvua chupu na ugea juu ya kaburi. Shetani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana kabla kwanza guys, hatujaenda kwenye video yetu, nataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile akaunti kubwa kwanza imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. So guys, kama huja subscribe please usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Recho Dango anaongelea kuhusu gari la Samia. Anadai kwamba Samia lile gari mliomuona alikuwa anasema bana Watanzania waliokuwa wako Oman ndio waliomnunulia hiyo gari. Wanasema ni uongo. Kwanza hakuna Mtanzania alienda kununua gari la kumtumia Samia, lakini lile gari limenunuliwa na Abdul na limepitishwa njia ya kujisemea, kwanza limenunuliwa na kutoka Oman.
Samia yuko Zanzibar ndugu zangu ni toka juzi, na ile gari ambayo amepewa na Watanzania wanaoishi Oman ameipokelea ni Zanzibar. Huo si ni wizi? Yuko kule toka juzi. Wamesema sasa hivi anaenda kichini chini kificho ficho, kama mwanga fulani hivi. Shetani wewe, ibilisi, mna damu za watu. Umeenda kwa mganga amekuvua chupu na ugea juu ya kaburi. Shetani. Umekaa juu ya kaburi unaoshwa huko uchi wa nyama, una hata aibu. Umekalisha kwenye mikeka. Gosh, bila hata aibu. Samia yuko Zanzibar toka juzi, na Mili hadi kafumbisha mdomo shu, hajaambiwa chochote. Mnaangalia pale alivyosema kwamba ile gari amepewa na Watanzania ambao wanaishi Oman. Ameambia ni wapi? Wameandika ni wapi? Kihelele chao.
Na sasa hivi anadai kwamba Samia mwenyewe yupo wapi? Yupo Zanzibar, yupo kule Zanzibar na siku nyingi sana ametulia kule Zanzibar, hayupo hata ndani ya huku Tanganyika. So unaweza ukaona kweli haya maneno yanawezekana akawa na ukweli wake, inawezekana akawa hana ukweli, lakini ile gari kwanza kila mtu ameiona na wewe mwenyewe umeiona.
Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kuguswa na The Royal Tour na miradi mbalimbali inayofanywa na Rais Samia. Khalid Al-Barwan anasema kiukweli tulivutiwa sana na Royal Tour ambayo ilifanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo hili lilikuwa ni la kipekee. Hivyo kutokana na sisi mawazo yetu na fikra yetu ni kutembea Tanzania, na mpaka sasa tumeshaizunguka Tanzania kwa asilimia 85. Hivyo nilikuwa natamani sana siku nikipata fursa ya kuonana na Mama Samia Suluhu Hassan, nilikuwa nataka nimwombe kumpatia gari hili, nimpe kama zawadi ya kihistoria.
Kwa majina naitwa Khalid Albarwani nikiwakilisha Dream Team Explorers. Sisi ni raia wa Oman lakini ni wazao wa Tanzania. Tumekuwa tukifanya trip mbalimbali za kutembea nchi hadi nchi kutumia gari letu hili, na gari hii imefanya safari nyingi sana ikiwepo kutoka Oman mpaka Tanzania, ilivuka nchi zaidi ya 9, ikiwepo Oman yenyewe, tukapita UAE, Saudi Arabia, kisha Sudan, Ethiopia, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na hatimaye kuingia Tanzania. Baada ya kufika Tanzania, tumevutiwa na vivutio vingi kuanzia barabara, vivutio vya kitalii, sehemu nyingi sana za kutembea Tanzania. Tuliliacha gari letu na hivyo tukawa tukienda Omani na kurudi mara kwa mara na kutembelea vivutio vilivyopo Tanzania Na kusaidia kuvitangaza vivutio vilivyopo Tanzania kwetu kule Omani. Kiukweli tulivutiwa sana na Royal Tour. Royal Tour ambayo ilifanywa na Mama Samia Suluhu Hassan. Hili jambo lilituvutia sana na nilikuwa ni la kipekee. Hivyo kutokana na sisi, mawazo yetu na fikra yetu ni kuitembea Tanzania, na mpaka sasa tumeshaizunguka Tanzania kwa asilimia 85, na gari hii ina historia kubwa sana kwangu mimi na kwa wenzangu. Hivyo nilipendekeza au nilikuwa natamani sana siku nikipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, nilikuwa nataka nimuombe ombi langu, gari hii nimpe kama zawadi ya kihistoria, kwa sababu gari hii inaendana na mambo anayoyafanya kama pongezi kwa vitu anavyovifanya vya kihistoria, kwa sababu mama ndio rais pekee aliyefikiria na kuinyanyua sekta ya utalii na kuitangaza mpaka ulimwengu mzima wameijua Tanzania. Ukiachilia mbali swala la utalii, mama amefanya vitu vingi sana ambavyo vimenigusa mimi na wenzangu katika nchi ya Tanzania. Tumeweza kushuhudia miradi mingi sana aliyoifanya ikiwepo SGR. SGR imekuwa inafupisha mambo mengi sana na kurahisisha vitu vingi sana katika nchi. Hata kwa sisi wasafiri tunaweza kutoka hapa Dar es Salaam tukaenda mpaka Mikumi tukatembea na hatimaye kurudi na kwenda pia Dodoma na kurudi Dar es Salaam bila kupoteza muda. Pongezi za dhati kwake na tunamshukuru kwa aliyoyafanya katika nchi ya Tanzania.
So inawezekana ikawa ni ukweli kanunuliwa na wana Tanganyika au Watanzania waliokuwa wako Omani, na inawezekana ikawa ni hiyo gari inayosemekana imenunuliwa na Abdul, lakini ni system imetengenezwa ili watu waone kama rais amenunuliwa gari na Watanganyika, lakini hayo maneno sio ukweli. Sio maajabu, mi nimewahi ona magari mengi tu wa viongozi wanadai kwamba wamenunuliwa na watu fulani, lakini ukija kuifuatilia unakuja kuikuta bana, ile iwe gari iwe nyumba, unakuja kuikuta labda ni hela yake mwenyewe alitengeneza, kama watu aliwaambia bwana, nataka nitengeneze hivi, wanalipwa wale watu, wanaambia bwana, si tunataka tufanye hivi, tutrendishe kitu fulani, so fanyeni hivi. Nimeona mara nyingi zinatokeaga, lakini kwa hii gari sasa hivi Rachel Dango anaosema sina uhakika wake kama kweli alinunuliwa na au Watanzania waliokuwa wako Oman au amejinunulia yeye mwenyewe kwa kweli, lakini gari ipo na kila mtu ameiona na sasa hivi inatumika, so hatuwezi kujua imekujaje kujaje, lakini hiyo gari ipo. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe, kwa sababu ile akaunti kubwa guys imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. See you next video guys, bye bye.